Kwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, ndio maana nimebidi kuja kuangalia huku tuone jinsi gani uwekezaji huu unaenda sambamba na utunzaji wa mazingira. Lakini katika migodi hii yote nimefarijika jinsi gani migodi hii inafanya shughuli ya uchimbaji wa makaa ya mawe, lakini kurejesha udongo katika maeneo hayo. Jambo hili limenipa faraja kubwa sana, na nimewataka wawekezaji wengine wa migodi ya aina mingine katika nchi yetu wahakikishe wanapochimba rasilimali madini wanarejesha maeneo hayo yanayofanya uchimbaji. Wakitaka kujifunza waje mkoa wa Ruvuma katika wilaya ya Mbinga, wataona mfano huu mzuri unaofanyika. Na hili nimemwelekeza mtendaji wetu mkuu wa NEMC Dr. Samuel Mwafange Gwamaka ahakikishe atembelee migodi mingine yote na hasa iliyoko katika kanda ya Ziwa. Wale ambao wanachimba hawarejeshi, basi ahakikishe anatoa maelekezo ya haraka migodi ile inafanya urejeshaji wa ardhi iliyoharibiwa. Lakini kubwa zaidi ni swala zima la utunzaji wa mazingira katika upande wa maji yanayotiririka. Nimetoa maelekezo kuhakikisha kwamba migodi hii ya makaa ya mawe unapochimba kuna madini ya salfa kiwango kikubwa yanazalishwa, na hasa yanapokutana na maji ya mvua inakuwa ni changamoto katika upande wa mazingira, katika upande wa maji. Nimetoa maelekezo kwamba migodi hii sasa wahakikishe katika maeneo hayo yote wadhibiti swala zima la utiririkaji wa maji ambayo inawezekana yakawa na athari katika maisha ya watu. Lakini nimefurahi katika maeneo yote haya nimeona wameshachukua utayari tayari katika kuhakikisha hilo. Lakini kubwa zaidi ni usafirishaji wa makaa haya ya mawe. Nimepata malalamiko kupitia kwa baadhi ya wabunge kwamba kuna malori mengine yanayosafirisha makaa ya mawe kwenda bandari ya kule Mtwara na hayo mengine yanaenda katika nchi zingine. Wengine wanasafirisha malori yao hayana cover kule juu, kiasi kwamba makaa ya mawe yanadondoka katika makazi ya watu. Nimefurahi hapa kufika katika kampuni hii ya TANU ya Ruvuma Coal. Nimeona malori yao yote yana membrane maalum ya kufunika. Huu ni mfano. Kwa hiyo niwatake wale wasafirishaji wengine wote wafanya biashara wahakikishe haya makaa ya mawe yanaposafirishwa lazima yafunikwe kulinda afya za watu. Hili ni maelekezo yetu kama ofisi ya makamu wa rais na taasisi yetu ya NEMC ambayo ndio enforcers wetu katika sheria ya mazingira sura namba 191 wanaifanyia kazi. Binafsi niwashukuru sana Watanzania ambao wako tayari kulinda mazingira. Niwaombe watu wote wahakikishe kwamba ajenda ya mazingira tunajenga uchumi, lakini mazingira ni kipaumbele chetu. Na popote wanapoona taasisi yangu ya NEMC, kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba NEMC inafanya utaratibu mzuri watu waweze kutii sheria ya mazingira kwa ajili ya kuilinda nchi yetu. Kwa hiyo wasinyonyeshe kidole NEMC kwa sababu wao ndio wanaofanya mpaka sasa hivi sisi Tanzania tunasifika, hata miradi yetu kimataifa ni miradi yenye kuhakikisha inafanya compliance na sheria ya mazingira, na tumesaini mikataba mbalimbali ya kimazingira, Paris Agreement na mikataba mingine. Lazima tulinde mazingira. Kwa hiyo niwashukuru sana taasisi yetu ya NEMC kwa kazi kubwa wanayofanya. Niwashukuru sana makampuni yote yanayoshirikiana na NEMC kufanya compliance ya sheria. Hili jambo ni zuri, Tanzania ni ya kwetu, tulinde mazingira na tujenge uchumi. Niwashukuru sana wadau wote.